Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi naitwa I am Kasamalo. Kulifahamu jambo ni kitu cha kwanza, lakini kulijua kwa kina ni kitu cha pili. Of course, muziki una mambo mengi kabisa na muziki kila siku unazidi kukua na kuna sehemu ambazo pengine zinahitaji marekebisho ama kupewa pongezi kwa wasanii ambao wao wamechonga ramani. Niko na IT najadili naye kuhusu muziki once and again. Brother Ali, inakuwaje?
Shwari, niambie.
Tuko poa?
Tuko poa.
Bana, usha kutumia mafuta ndevu ili ndevu zing'ae zizidi kukua?
Mimi mafuta yangu natumia ya kawaida na mara nyingi natumia mafuta ya nazi. Kwa hiyo kuongeza ndevu, I don't know, nafikiri tu ni maumbile ya kila mtu alivyoumbwa. Yeah.
Sema mziki unakuwa sasa hivi, lakini kidesign moja nyingine umekuwa na pilika pilika nyingi sana, mambo ya hapa na pale. Ulikuwapo una ukaribu sana wasanii kutoka Konde Gang, nakumbuka. Nafikiri mpaka sasa bado unao. Cheed na Killy last time nilikuonaga Mtwara, mlikuwa mko close sana, nikaja nikaona tena maeneo ya Tabata pale kwenye African Carnival, mlikuwa poa sana. Unawasiliana kina Cheed na Killy
Na muda sijawasiliana na Cheed, lakini hapa tunapofanya interview Cheed ameshakuja nyumbani tukapiga story mbili tatu kama familia. So baada kama mwezi hivi au mwezi na nusu inawezekana.
lini? Karibuni.
Alikuja hapa.
Nasikia kuwa ni hapa Mbagala kwa mbele.
Kwao ni mitaa hii ya kijiji huku. Alikuwa ana hata hivyo alikuwa haishi mbali na hapo kwangu hapo, mitaa nyuma alikuwa anaishi. Kwa hiyo mitaa kwao ni huku huku Mbagala Kuu, mimi niko hapa Kijichi. Kwa hiyo ni hapa hapa tu manake. Ya, ni hivyo yani. Kwa hiyo hatukuwasiliana kwa muda kwa sababu mimi mwenyewe na mambo mengi pia na nina watu wengine sijawasiliana nao kama mwaka. Huwezi amini. Mimi na kaka yangu mtoto mamangu mkubwa tuna mwaka moja na nusu hatujawasiliana kwenye simu. Yaani ni ile hivi tu busy sasa. Yeah, ipo hivyo.
Na Alikiba pia hata mwaka mjawasiliana nafika.
Alikiba inawezekana ikapita hata miezi mitatu. Mimi mara nyingi huwa natumiana naye message tu, bro uko poa, uko poa. Basi hivyo yani kupiga simu inategemea kwamba napiga simu na nataka kitu gani. Lakini salamu ni kitu ambacho muhimu, akipata basi najua niko sawa na yuko sawa fresh.
Cheed na Killy sasa hivi inavyosemekana they are not wasanii wa Konde Gang. Wametoka kwa mujibu wa taarifa ambayo Konde Gang wenyewe waliweza kuiposti, wamesitisha mikataba nayo. Nafikiri taarifa mweze kuiona. Imekukata kwa namna moja namna nyingine yoyote ile?
Kwa mimi haijanikata, lakini kiuhalisia ni kwamba mimi ninawahurumia kwa sababu wana vipaji na bado game inawadai, wanahitaji kuwa na nafasi ya kuweza kufanya vizuri. So I don't know wapi pale ambapo watakwenda kufikia kwengine kuendelea, kwa sababu imeshakuwa kama wana ugonjwa wa bahati. Yani wametoka hapa, wameondolewa hapa, hapa hapajakaa sawa, wameenda hapa, hapa shaondolewa. Sasa next up ni wapi? Simuenda kituo kinachofuata ni wapi? Je, watu wanawachukuliaje kuona kama kila mahali hawapokelewi, labda au walikuwa sehemu wakaondoka sehemu nyingine hajapokelewa. Kwa hiyo unajua Watanzania tuna tabia kukariri vitu ambavyo tunavisikia na kuviona. So hiyo kitu mimi na, lakini kuachwa popote pale unaachwa hata kwenye mapenzi, sio tu kwenye kazi, hata kwenye mapenzi. Kwani sisi hatuna mawaziri ambao kwa rais aliyopita Mungu amrehemu aliwaondosha kwenye nafasi zao? Je, wamehama nchi? Wameathirika na kitu gani? Ni vitu ambavyo kawaida ukishakuwa mfanyakazi, hususan ukiwa unafanya kazi popote pale, ujue mambo mawili yatakutokea, ima kupandishwa cheo au kushushwa cheo ama kuondoshwa ama kubaki hapo mpaka kustaafu. Hayo mambo huwezi kuepukana naye. Kwa hiyo ni kukubaliana tu na hali.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kama design Konde watu wanavyodai alifanya sifa na haraka kwa saini wasanii wale. Wanasema alikuwa na uwezo kwa management, that's why wasanii walishindwa kwa push kufanya promotion ya maana.
Kiuhalisia kuna kitu ambacho watu huwa hawakifuatilia. I don't know na medias kama kuna kitu wanakifuatilia. Kwa mfano, mimi ninachoamini Harmonize hakuwa kukurupuka kuwachukua, lakini Harmonize ndo alijazwa upepo wa kuwachukua. Harmonize kosa lake alilofanya ni kutokufikiria about tomorrow, kesho itakuwaje. Angefikiria kesho itakuwaje, sidhani kama angeliwachukua, kwa sababu kesho yake ilikuwa ni tatizo la kwake na Alikiba. Ale anaweza akashindwa kuelewa kwa nini kijana ametoka pale Mtu ambaye mimi nasemekana na hitilafu naye kwenye mambo ya biashara, halafu naye biashara yangu imeharibika, amechukua. Kuna mtu ndio nafikiri alikaa nao, ama inawezekana labda walitafutana, of course ndio mpangilio ukapatikana, wakaondoka pale kiroho safi na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Lakini mwisho wa siku yule mtu ambaye kama alikuwa convince waondoke pale, wafika kule, yule mtu naye hakudumu, akaondoka akaenda sehemu nyingine, wala kuweko pale kawa ni kama mzigo. Sasa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe very open. Tusifiche vitu hapa, kwa sababu kila mmoja binadamu ana tabia kukwepa lawama. Lawama ikibidi mtu azivae, azivae ili upatikane uhalisia, ili ipatikane neno linaitwa samahani, ili watu waweze kukusamehe. Ukikimbia lawama huwezi kusamehewa na watu hata siku moja, kwa sababu lawama itaendelea kuwa kubwa. Kubali kubeba lawama kwamba bana, sisi tulikuwa kitu fulani fulani, tukienda pale fulani labda ndo alitupeleka ikawa hivi na hivi na hivi. Kwa hapa tulipofika kweli tumeondoshwa na tumefanya labda kuna moja mbili tatu limetokea, au kibiashara hatukuwa tumefanya vizuri, labda mwenzetu tukaona kama anapoteza hela, it's okay, limeshatokea, lakini sisi tu apologize, watu wa sehemu fulani tuliondoka na watu wa hapa tumeishi na nyinyi kwa amani, tunaomba ziendelee kazi, tushirikiane, sisi ni Watanzania, tujenge tasnia. That's it, hakuna namna nyingine. So kuna mahali pale watu huaga, juzi kati mtu anipiga simu, mbona kama unawazungumzia wenzio, una uhakika kwamba walipelekwa huko? Yaani ukitaka kujua yule dada, kuna dada ambaye kashiriki kwenye hili.
Pengine ungemtaja.
No, kisheria mimi mara nyingi huaga nakimbia. Yaani mimi nikisema yule dada ukienda kunishtaki, yani hakuna mtu anatoa yule dada. Ila kiuhalisia kwa mambo yaliyotokea, sio kila mmoja imagination anajua wapi kuna tatizo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata ukiangalia alichokiposti na kuanza kuzungumza vitu vya ndani kwamba walikuwa hawapewi hivi, hawafanyiwi hivi, yani kiuhalisia kabisa iko open kwamba huyu ndio shida na ndio alioanzisha mambo yote. Haihitaji kwamba kuulizwa kwamba ulikuwepo wakati anawatoa kule kuwapeleka huku, lakini tu watu wote wamekaa kimya. Kwa nini yule yule ndo ameenda kuposti kuzungumza mambo ya ndani ya sehemu ile ile ya Konde Gang? So hata kiuhalisia tu ukimpa polisi tu mwenye jukumu lake la upelelezi anajua kwamba hapa kuna mtu hapa, huyu ndo shida na huyu ndo mambo yote. Si umeelewa? So sasa ndo ipo hivyo. So kinachofuata nini? What next? Hapo hata mimi najiuliza what next? Vijana wana vipaji. Si umeelewa?
Labda warudi kwa Alikiba.
Sasa hilo ni la kwao.
Unavyomwona Alikiba anaweza akapokea kwa unavyomfahamu.
Mungu hajanipa uwezo wa kuingia kwenye roho ya Ali.
Yaani kwa tabia najua ufahamu roho yake. Kwa vile ambavyo mliongozana kufanya kazi kule nenda Oman wapi. Kwa ile yani ile perception ambayo mlikuwa mnaishi nayo kwa muda fulani, watu wakimkosea na nini. Tupe tu Ali anaweza akapokea wa vijana.
Ali, kuna siku moja nilisema Alikiba ni mpuuzi. Sio maanishi kwamba ana vitu vya kipumbavu. Mpuuzi ni mtu ambaye anapenda kupuuzia vitu. Mjinga ndo tatizo. Mpuuzi, mimi mwenyewe ni mpuuzi. Kuna vitu mimi navipuuzia, sitaki mambo ya kuvitia kwenye akili yangu. Kutakuja kusababisha mlipuko bure kwenye kichwa changu. Huwa ana tabia akishaona hili jambo litanipa hasara, huwa analipuuza. Hataki kabisa kudili nalo. Kwa sababu jambo likishatokea limetokea, kama lilikupa madhara, ukiendelea kudiscuss utakuwa unajiumiza kwa mambo yaliyopita. Kwa hiyo unaamua tu kuachana nalo ili kumove on na maisha yako na vitu vingine. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mpuuzi. Huwa na tabia kupuuzia. Na Ali huwaga na tabia hiyo ya kupuuzia kwamba hili jambo achana nalo. Sasa ndo hapo unapokuja jamaa anavimba kwa sababu anapuuzia, na Mtanzania hataki kumpuuzia, anataka hata kama ni upuuzi wewe uendelee kuufuata, muwapuuzi nyote. Maana sio mnakuwa wapuuzi, mnakuwa wapumbavu. Mtu akileta jambo la kupuuzi manake la kipuuzi manake ulipuuzie. Ukilifuata manake wewe ni mjinga, unajingika na vitu ambavyo havina maana. Usimuelewa? So mimi kwa Ali ninavyomjua na nilivyokaa naye muda mrefu, ni mtu ambaye ana 50-50 ya kufanya. Anaweza akawa rafiki yako ila usiwe naye na kazi, lakini mkawa mnasalimiana. Ama anaweza akakaa akafikiria kiubinadamu, I don't know kwa sasa hivi siku zilivyo zinapokwenda na sijui na watu gani ambao mara nyingi yuko nao watazungumza nini, sijui umeelewa. Lakini mimi sitaki kuingia Kwenye swala hili kiundani, because Ali mwenyewe anajua maumivu kama alipata, sijui umeelewa? Na yeye mwenyewe anajua ni binadamu, kama kaumbwa na kusamehe, yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo for all in all, mimi nimwachie tu amalizane nayo yeye mwenyewe, na wao kina Cheed pia watajua namna ya kuyamaliza mambo yote. Of course wana akili.
Wameenda BASATA kudai haki na kutaka protocol zifuatwe kama inavyotakiwa kufuatwa, kwamba waliandikishana kwa mikataba hawezi kuachana kwa makubaliano tu ya mdomo na kusitisha tu kwa jumbe.
Sasa hapo kisheria, mimi sio mwanasheria, lakini kitu ambacho tu mimi ninaona kwamba kama mtu anaachana na wewe kwa amani na utapata kile ambacho unahitaji, kuna sehemu nyingine kuenda ni kwenda kutafuta matatizo. Kwa hiyo unaweza ukaenda, unaweza ukapata haki yako unayotaka ile, lakini tayari unakuwa badala ya kwamba uondoke kwa salama, sasa unakuwa wewe ndio ulienda kutengeza shari za kuondokea. Mimi nisingependa kuwashauri kwa sababu wao wote wanajua namna ya kuishi, wanafahamu manager pale nani na nani, wanafahamu huyu anasimamia hiki na hiki. Walikuwa na nafasi tu ya kuweza kupambana chini kwa chini akamalizana. Sijui umeelewa? Kwani watu wanapofanya mapenzi na wanawake wanakuwa wanaenda kusema, au wanawake kufanya mapenzi na wanaume wanakuwa wanaenda kusema kwenye maredio kwamba nimefanya na mtu fulani fulani. Hamna, mambo mengine yanakuwa yanaishiaga tu chini kwa chini. Sio kila jambo unaweza ukalipeleka sehemu kulitafutia mustakabali. Kuna vitu vingine inabidi tu kuvimalizia mustakabali kama wewe. Na hapo kwenye swala hili ndo utamjua nani ana utu, nani ana utimamu, nani ana imani, nani anatafuta amani. Kama mimi kama ingetokea sifanye chochote kikubwa,
Yaani kwamba wewe yaani mmeachana tu kwa kupost Instagram unakausha tu.
kwa sababu kabla ya haya si nitakuwa nishapata taarifa mapema. Si umeelewa?
Ndio.
Unajiandaa mapema. Nataka nikwambie kitu kimoja, labda hicho kitu kitakuwa ni exclusive sana. Mwezi mmoja kama na nusu, wakati Cheed amekuja kunitembelea, nikamwambia Cheed, ndugu yangu, maisha kwenye lebo mimi nishapita. Ili ufanikiwe, ishi kama Harmonize hayupo duniani. Kivipi? Kuwa na mipangilio ya kwako binafsi. Usisubiri kila kitu ufanyiwe. Kuna vitu vingine fanya vikiwa havikiuki mikataba, ili ujipe fursa na nguvu na njia ya kuweza kuwa wewe mwingine ambaye watu wanaona huyu anajipambania. Ni vigumu sana mtu yoyote kumpambania mtu mwingine. Kila mtu inabidi aanze kujipambania yeye mwenyewe ili wengine waweze tu kukusaidia kidogo boosting uweze kufika sehemu unaotaka kuenda. Sijui umeelewa? Ila ukikaa tu mtu akufanyie kila kitu na wewe sio mlemavu, hata mlemavu mwenyewe anajipambania. Bro, kwa maisha sasa hivi ni ngumu sana, utakuja kugombana na watu. Ni sasa na wale watu ambao wanamsaidia mtu afu anasema mimi fulani nimemsaidia lakini hajanisaidia. Msaidie mtu tu kwa sababu Mwenyezi Mungu atakulipa. Usimsaidie mtu kwa sababu kesho atakuja kukusaidia na yeye. Ukiweka imani hiyo, bro, utagombana na kila mtu. Kwa hiyo mimi kama anasikia interview, ajue kwamba mimi niliona mbali. Mimi muda mwingine huwa na focus ya vitu, naona mbali.
Sorry hapa. Wakati anakuja alikugusia kuhusu matatizo ya record label, kwa sababu kwa mujibu inavyosemekana takriban mwezi mmoja nyuma alikuwa anajua kwamba atakuja kutoka pale.
Sasa ipo hivi, hakuwahi kuniambia tatizo lolote la pale, bali alikuwa na muda kuniambia Harmonize ni mtu mzuri, anaweza akatusaidia tukafika mbali. Nikamwambia jisaidie kabla hujasaidiwa. Na hii misemo huwa mara nyingi Waswahili tunaitumia. Ishi kama Harmonize hayupo. Uwe na bidii zako binafsi za nje ya nini? Ya Konde Gang, lakini usikiuke mkataba ili kakuletea shida kwenye kisheria. Hivyo vitu mimi nilimwambia, tuko nje ya geti kwenye gari yake pale.
Ile crown.
Ile crown nyeusi.
Okay.
Mimi hata hiyo siku alikuja milioni azima, niliendesha, kuna mahali nilikuwa nimeenda kufuata dawa, nikachukua dawa pharmacy afu nikaja nayo nyumbani, nini fresh, chuma ndinga iko sawa. Ndinga inanukia ndani, nini ukikanyaga
Ya Konde ile kalifanya yake pale Makonde, aliwakabidhi vijana wake gari.
ukilikanyagia mafuta mwanangu. Kumbe makrauni ya mazuri. Niko mara ya kwanza niendeshe ya Cheed, kusema kweli. Sijai kuendesha mikrauni, waga naligusa tu kwa nje. Ila nilipoingia ndani, nikasema mwanangu mimi sio dereva hapa, mimi ni rubani. Yule kama ndege. Hatari. Basi tuliongea tu kama ni vijana na mimi kama ni brother, kama ambaye mtu ambaye nimeshawahi kuishi kwenye lebo ya uswazi kipindi hiko na nikaondoka. So najua vitu kama hivi vinavyotakiwa kuwa. So nilimpa ushauri ambao leo ataukumbuka, kama hakufanyia kazi basi, kama kaufanyia kazi basi utamsaidia. Lakini ni kijana mzuri, ana kipaji Cheed sana cha kuimba na kutengeneza beats. Hata Killy ana kipaji kizuri. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kufanya vizuri. Konde Gang kuondoka sio mwisho wa maisha yao. Lakini pia isiwe mwanzo ya nini hitilafu za kwao, unaona.
Sawa. Kwenye Instagram zao accounts wamefuta kila kitu. Hakipo. Kuashiria kwamba hata kama walikuwepo Konde Gang hakuna chochote. Hii ni ishara kwamba hawako sawa kabisa na management ya Konde.
Hiyo ni ishara moja ya hivyo, lakini pia ishara ya mtu kujipanga katika kazi zake. Hata mimi sasa hivi ukiangalia Instagram yangu hakuna kitu chochote pale. Ni empty kabisa, na hawajui watu kwa sababu gani. Umenielewa? Kwa kila mmoja na plani yake, vipi anataka kuanza tena. Unajua maisha ya sanaa au kazi, haya masuala ya entertainment ni masuala ambayo inabidi uupdate kila muda. Kama unaona hapa nimekwenda nimestaki, inabidi urudi nyuma uupdate tena uende mbele mpaka ukute sehemu ambayo unaweza kutoa lock ili uendelee na hivyo vitu. So tusubirie, labda wana mipango mingine mizuri, we never know, hatuwezi kuzungumzia ya binadamu katika moyo wake. Yeah.
Sawa, nice.
Lakini Mungu akipenda inshallah, wale ambao wanaamini kwenye uwezo wangu, wale ambao wana imani, basi waamini kwamba nitawafurahisha kiasi ya kwamba watakuwa na zawadi za kunipatia. Ni hivyo tu, lakini for all in all, wale ambao akili zao ni ndogo kukuwa na uelewa juu yangu mimi, naomba hizi interview wawe wanajaribu kuzielewa vizuri sana, kwa sababu hapa tumezungumza kina Cheed, kama hivyo, kuna mtu alinipigia simu akaona kama mimi nawazungumzia, lakini huwa siwazungumzii kwa ubaya, kusema la ukweli. Najaribu kuelimisha watu, najaribu kuwanusuru nao, kwa sababu kwenye hali ngumu sana ya frustration. Ugonjwa wa akili ndio vitu ambavyo sasa vinazungumzwa sana kwenye media zote, afya ya akili. Kuna matukio mengi na huwaga yanaanzaga hivi hivi. Mimi mwenyewe nishai kuumwa na psychology, nikatibiwa Marekani. Hicho tu watu wajue. Iliwahi kutokea Lina huyu Lina aliniambia bro, kuna siku ulinitukana, alafu mimi sikumbuki mpaka leo katika kumbukumbu zangu. Lakini huenda kweli kwa sababu akili yangu ilikuwa imeamsha popo niliyoyapitia katika maisha.
Ulikuwa na bipolar?
Nilikuwa kweli mimi nilisha, yani kama watu hawajui, nilisha kupata ugonjwa.
Wa bipolar.
Ronaldo mwenyewe ana hela na kaupata na anaenda kutibiwa. Mimi nani hela sina? Nibaki salama hivi hivi. Kwa hiyo wagonjwa sio mimi tu, tunao wengi humu katika nchi hii. Tukianza sasa kuangaliwa saikolojia yetu tumeshapinduka. Kwa hiyo baada ya kupata tiba mimi ndo nimejielewa. Leo nazungumza hivi vitu wengine wanasema da bro anaongea point kweli, kwa sababu nimeshapita huko.
Yeah.
Kwa hiyo kule nilikotoka nimeelewa ni kwa nini nilipata tatizo. Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo siwezi tena kurudi. Mimi badala yangu nitasaidia wale ambao hawajapata wasipate, au wale ambao wana ishara kwamba hapa kipa katoka, niwasaidie.
Okay.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha mtu kuumwa na ugonjwa wa akili, kuwa na tatizo afya ya akili, mojawapo ni kuwa na vitu kama hivyo, msongo mawazo. Ukiwaza yaliyopita unajipa shida, na yanayoendelea ukiyachukua ukiweka kichwani yanakupa shida. Cha msingi ukiwa na tatizo tafuta watu kusaidiana nayo mawazo. Ukikaa peke yako ndio umekaa peke yako, aloruhusiwa kukaa peke yake ni maiti tu kaburini huko marehemu. Wewe uko na watu huku, jichanganye na watu, uliza, jamani kuna moja mbili tatu mnanisaidiaje? Hakuna binadamu anajua yote. Wote sisi hatujui, tumejifunza tukafika hapa. Kwa hiyo hata mimi hili tatizo ambalo nalizungumzia lishanitokezea. Nawaambieni kwa ukweli tu, sitaki niwe mnafiki. Nilishawahi kumtukana Lina, lakini mimi mwenyewe sikumbuki, ila yeye anakumbuka. Lakini nilimuomba msamaha, naomba unisamehe. Mimi nilikuwa na shida, lakini sikuwa sielewi shida. Umeona? Kuna vitu vingine nilivifanya Hata kwenye familia yangu nyumbani kuna vitu nishataka kuvifanya, leo naambiwa unataka kufanya kitu fulani, najiuliza bahati nzuri sikuweza kuvua nguo au kurusha mawe. Ingefikia huko ingekuwaje sasa hivi?
Pamoja.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo niliyapitia ni mazito sana na sitaki kuyazungumza, lakini nilishasahau. Kwa hiyo nikiyakumbuka huwa nacheka badala ya kuwa na simanzi, kwa sababu nishapata dawa ya akili. Sijui unaelewa vizuri?
Soma.
Ehe, na mimi mwenzenu hivi sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuvuta unga, sijawahi kutumia kube, sijawahi kutumia stimu yoyote. Na fuvu lililega, bichwa nati zililegea hivi.
Nani zililegea?
Sasa sikufi, uwe una
Au unalizichezesha kidogo. Wauni wana watu wazuri wauni.
kaka, kusema la ukweli, sijui hata nianze wapi niishie wapi.
Bongo Trendy TV.